Mambo vipi kama kawa, hii hapa ni KUNANI ya TBC2 live and direct kutokea kipande cha Mbezi Beach B25. Mimi naitwa Haja the Credible, naitwa Upupu.
Aha, unakuwasha wapi hatujui. Lakini huyu hapa ni Queen D and Lady Anna Lulu wa TBC2. Wengi wanapenda kuniita Strawberry ya TBC2, lakini wewe unanihitaji.
Chocolate. Unajua una rangi fulani hivi, sijui OG ama zile zinapatikana dukani,
Ah, Upupu, unaambiwa kwamba mtoto black, sina haja ya color light. Na hata kama hamnitaka lakini mimi si star kama vipi?
au sio? Haya bana, anajipakulia manyama, sio nyinyi ndio mtatuambia kwamba bwana kweli mtoto chocolate, mtoto anaita anavuta au anavutika.
Yes, lakini dialect mimi ningependa tu kuambia warembo wa mjini kwamba ambaye unajijua unapenda manakshi nakshi ya sura kali nini, makope, manini, yani in short uwe Yes.
Yaani in short uonekane vizuri.
Wewe bwana mcheki Ama Beauty TZ, hivyo ndio anavyopatikana mjini Instagram. Yes, kama una shoot video, send off nini, lakini pia ukiniona nimedamshi nimependeza, huyu ni Daddy Yo.
Big shout out kwa Daddy Yo once again, au sio?
Yeah. Bwana, huyu mwana anapatikana mitaa Kinondoni kwa vijana pale, lakini pia nisimtupe sana mkono mwanadada, I mean anaitwa Ivon Saloon. Ivon Saloon pia anapatikana Kinondoni kwa vijana. Kwa yes, ukitoka pale kuchukua nguo kwa Daddy Yo unaingia kwa Ivon Saloon.
Na ndo amesimamia muonekano wako wa nywele.
Wa nywele, yes, mabutu makubwa sijui ndo nini hivyo hivyo, twende kazi. Yes, so kama ni mwanadada anataka kupendeza kwenye nywele, unaweza ukamcheki Ivon Saloon.
Yeah, so Wanyamwezi wote wa mjini, kama mnataka kupendeza kama mimi, of course unaniona nimewaka, nimependeza na nini. By the way nanukia, sema tu huwezi kunisikia hapo kwenye TV yako. Tuko na washikaji zetu wa hatukomai_bay on Instagram, Facebook na Twitter, wa follow kule kwa sababu wana mzigo wa kutosha, manguo yote ya wajanja, hasa hasa watoto wa kiume. So wanapatikana kipande cha simu mawasiliano pale, mawasiliano simu 2000, au sio? Hatukomai bei simu 2000 mawasiliano. Dondoka ukifika waambie Haja na Lulu wameniambia nije kuchukua vikali sasa hivi.
Ndio maana leo nikikutizama hivi na kama inakuja inakataa, inakuja inakataa. Mbona mwanangu kawaka sana? Kumbe tuko my bay ndo amekupendezesha.
Ndio wamesababisha mpango mzima.
Mnaweza mkasema kama vile tumetoka duka moja hivi eh?
Kumbe ni maduka mawili tofauti. Huyu hapa anavalishwa na Daddy Yo kwa watoto wa kike, mimi navalishwa na Hatukomai Bei kutoka kipande cha mawasiliano Dar es Salaam. Fika, chukua mzigo wako alafu ball na Wanyamwezi mjini. Wajanja wote tupo huko, au sio?
Yes. E bwana, hapo unaweza ukakaa unajiuliza hawa wanyama wakali sana wako sehemu gani ama vipi? Yes. E bwana, tuko ndani ya 25 inapatikana mitaa ya Mbezi Beach Makonde. Sio Makonde mkajua tunapatikana Mtwara. Hapa hapa Dar es Salaam kuna kasehemu ketu wenyewe kanaitwa Mbezi Beach Makonde, ndio 25 inapopatikana mwana wewe mba.
Sasa nani ambaye haijui 25? Of course utakuwa unachelewa sana kutoka Dar es Salaam Makonde, kama ambavyo amekwambia Leda na Lulu. Ni moja kati ya sehemu nzuri sana ya kupumzika of course. Hakuna uswahili sana, japokuwa watoto wa uswahilini pia mnakaribishwa, lakini mkifika mnatakiwa muadapt na mazingira. Ni sehemu fulani pamepoa, kama una familia, kama uko mwenyewe, unataka kuenjoy, unataka kuvibe, unataka kupiga kamnyweso kidogo kama hivi weekend na nini.
Yes, mambo ya spa, saloon, kuna saluni yao hapo chini inaitwa Maria, I think something like that.
Mambo ya spa hapo hapa.
Yanapatikana na unachoambiwa ni kwamba wa barber shop za mambo ya watoto wa kiume sasa kuwapata pata mnapojitafuta sana wakaka, basi pale wanafungua soon, bado hajafunguliwa ila ndio inakaribia kufunguliwa. Michezo ya watoto inapatikana hapa, lounge, wale wanaopenda sport bar, kuna sport bar hapa. Yes, watu wanaopenda mambo ya mechi hapa ndo kuna secret.
Mechi zote za nyumbani mpaka Ulaya zinapatikana hapa kutoka 25. Of course ni moja kati ya sehemu ambayo ni patulivu kinoma noma, na sisi tunafanya show leo kutoka hapa. So story yetu ya kwanza leo kwenye KUNANI ya TBC2, tunaanza na story ya kwake aliyekuwa mwanamke wa Haji Manara, anaitwa Rushaynah. Moja kati ya pisi ambazo sasa hivi mjini ni za moto kinoma noma na zinazungumzwa sana sana sana. Unaelewa nini kuhusu maisha ya huyu mwanadada?
Ukiniambia nimzungumzie Rushaynah, ndo mwanamke alotutia ujasiri wengine Mwanaume akikuzingua hata kama ni nje ya nchi unaweza ukamtema ukarudi zako home. Yeah.
Wamewafundisha ujeuri
No, out of that, kama ulikuwa hujui mtazamaji wa TBC2 KUNANI, ni kwamba hivi Rushaynah waliendaga mjini Dubai hapo, si ndio? Ndani ya nchi ya Dubai alienda na mwenzake.
kwenye falme za Kiarabu tunasema.
Yes, ndani ya Falme za Kiarabu na mwenzake Manara, lakini kuna histirafu za kifamilia. Wale walikuwa ni wanandoa kabisa. So ni familia. Yes, so kuna histirafu ambazo zilikuwa zimetokea mitaa ya mjini kati huko, akamtelekeza mzee baba. Unaambiwa mzee baba alizimia, kashika moyo. Rushaynah
Kuzimia mliona jamani?
alizimia, alisema si kuna voice note zake unajua zilitambaa sana za Manara, akililia penzi. Yule baba ni mfano wa kuigwa kwa lolote, kwa chochote.
Kwamba anatufundisha namna watu wanavyotakiwa kupigania mapenzi yao.
Lakini sasa akina Upupu, hizi tabia zenu za ovyo sijui mmetoa wapi? Vijana ni wa ovyo jamani. Manara ni wa kuigwa, yaani yule sio katika mahusiano,
By the way, yani unajua mimi nilichokiona pale Bigi amependa vibaya.
kaka mkubwa.
Kaka mkubwa pale amependa vibaya sana. Semaji noma kabisa.
Lakini kwa sasa hivi unachoambiwa ni kwamba penzi limehamia kwa mke wa pili, na mimi kitu ambacho kimenishangaza,
Sasa unajua hiyo kawaida, unajua kwa hali ya kawaida unapokuwa unaenda sehemu mahusiano yako hivi. Ukifika sehemu ukiona huku kama kule hapaeleweki, unarudi sehemu ambayo unaona kuna aueni. So sometimes hata kama vile labda sio sehemu yako ambayo unaipenda sana, inabidi tu uende.
kwa hiyo Upupu usitake kuniambia bibi Rushaynah alikuwa anapendwa sana kuliko mke mkubwa.
Hiyo nafikiri mtazamaji mwenyewe atatuambia, lakini haipingiki. Inawezekana kukawa na mapenzi mengi zaidi kwa upande huu.
Kitu ambacho mimi kiliniacha mdomo wazi ni baadhi, Rushaynah alifanyiwa interview hapo juzi kati, right? Yes, katika interview yake alitoa kauli ambayo mimi iliniacha kinywa wazi. Ni pale ambapo watangazaji walimuuliza kwamba wewe inasemekana ulimpendea Manara pesa.
Okay, sasa hiyo ndo story yenyewe. Baada ya sakata zima la Haji Manara kuzungumza kupitia voice note na hizo stories zikasambaa sana kwenye mitandao juu ya tabia ya Rushaynah, kuna story hizo zinaelezwa kwamba mke wa Manara wakati wako Dubai, mke wa Manara aliondoka usiku, na hiyo ni baada ya kupigwa vibao. Story hizi hazijathibitishwa kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwepo eneo la tukio moja kwa moja na akasema kwamba kweli lilitokea hivyo, sio, umeelewa? Lakini ni rumors ambazo zinaendelea na inaelezwa kwamba sijui Bigi alizimia, mwanamke alitoka, wengine wanazungumza wanahusisha hizo story na masuala ya Diamond Platnumz kuwa sehemu ya tukio. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akiongea kuhusu jambo lake. So finally juzi alikuwa anafanya interview of course na waandishi mbalimbali wa habari. Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa ni kwamba inawezekana Rushaynah alienda kwa Haji Manara kwa sababu ya pesa na kutafuta umaarufu. Na hata kama unakumbuka Haji Manara mwenyewe kwenye voice note zake aliwahi kusema kwamba wewe ni mwanamke ambaye unataka sana umaarufu, unapenda, unalazimisha kwa nguvu, utakutokea puani, umaarufu hauko hivyo. Kwa hiyo jana akaulizwa, juzi of course, siku za hivi karibuni tuseme, akaulizwa akasema kwamba watu wakasema bana umependea pesa. Mwanadada akauliza kwanza Manara ana pesa?
Leo hii.
Vitu vinauma hivyo.
So baada ya hiyo kauli ni kwamba bila shaka hii Bigi itakuwa imemtachi sana.
Kabisa, hata ningekuwa mimi nisingekuwa nimefurahi.
Lakini tukisema twende mbele, jamani, wabantu walimwengu wenzangu, tukiangalia tu kwa ukaribu, Bibi Rushaynah amebebewa sana umani, tusingemjua kama si Manara. Hiyo kwanza inabidi tumpe bonge, yani salutes kwake sana brother Manara, amemnyanyua sana, bila yeye sasa hivi tusingemjua.
Big shout out kwa Blaza Manara bwana, au sio?
Yaani big shout out kwako Manara, kwa sababu bila wewe kwanza tusingemjua huyu bidada, right? Yes. Na chengine ambacho tungependa kusema kwamba hajampendea pesa sijui nini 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 nini, yote haya yanawezekana, mapenzi yapo ya kweli,
Sasa kwa nini kaondoka? Unajua mwenyewe pia hajazungumza kisa kabisa, kitu gani ambacho kimemfanya aondoke kwenye mahusiano.
huwezi jua. Yeah, iko ndo swali ambalo tunauliza, lakini ni mambo ya kifamilia sana haja. Na nataka nikuje
Wanasema kuna kutunziana heshima.
yes, kuna kutunziana heshima. You never know. Huenda tukawa tunamlaumu sana Rushaynah, au walimwengu akawa anamlaumu sana udada itakuwa amemnani pesa au alimpatia umaarufu, lakini kwa uzuri wake tu unavyomuona, wanaume wangapi ambao ma superstar wakimuona wanafikiri wapo attractive, wanamtamani.
Yani kwamba okay, hoja yako ni kwamba amefuatwa na wanaume wangapi wenye pesa, si ndio?
Out wenye pesa wangapi wenye umaarufu, umeelewa? So tunapozungumzia tusimkandamize sana Rushaynah Kwamba kwa namna moja au nyingine
Mnateteana watoto wa mjini.
sio kama tunateteana, lakini tukipiga tu dondoza hapa na pale, tukiangalia Rushaynah katika swala la kumpatia pesa pale, inawezekana isiwepo, na huenda katika hili tatizo ambalo limetokea usikute Manara kuna matatizo, inawezekana.
Nasikia naye jamaa bingwa sana wa kuoa na kuacha. Yuko vizuri
Huyu ni mke wa tano kama si wa sita huyu Rushaynah, ndo za chini hizo.
kabisa. So hii ni moja ya interview ambayo alikuwa ameifanya, of course akawa anasema kwamba mimi bana like anashangaa na washangaa waandishi wa habari. Mnasema mimi nimemfuatia Manara pesa. Manara kwani ana pesa? Hana pesa. Ana pesa tu za kawaida. Kwa hiyo inawezekana kweli true love ndio ilimpelekea pale. So kwa nini ametoka? First mtazame Rushaynah.
Wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
Alikuwa Rushaynah. Niambie maana nasikia huko kwa Kajala kumepamba moto. Leo story ni za wanawake.
E bwana, ni machafuko. Wadada wenzangu huko wamechafua hali ya hewa mitandaoni. Yes. Hii ya mambo ya Kajala ilianzia tokea pale katika nani ya Marioo, right? Yes.
Of course ni uzinduzi wa album ya Marioo inaitwa The Kid You Know iliyofanyika Mlimani City.
Yes. Yes. Tokea katika uzinduzi wa Marioo, eti dada Manara. Jamani, Manara kanikaa jamani.
Hebu muombe radhi bwana.
Samehe sana ndugu yangu. Uko hapa. Ulotendewa.
Au unaona Rushaynah alikuwa na faidi sana.
Aliyotendewa ni makubwa. Kukimbiwa?
Amchelewe kujiweka nyie kidudu mtu.
Moyo, mtu kashika moyo, usiniache. Haskuti dada huyo, angalie nyuma. Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe.
Noma sana ehe.
Yeah, so Kajala katika uzinduzi wa Marioo, uzinduzi wa albamu yake, alivaa gauni fulani hivi. Actually kwa macho yangu mimi naona ni of course ni zuri sana.
Mimi binafsi naona la Kinyamwezi.
Lakini sasa si unajua kuna Wabantu, kuna wakina sisi afu kuna Wabantu walimwengu. So Mwijaku tena, si unamjua msemaji wa taifa yule. Yeah, so Mwijaku aliliona lile gauni la dada yetu, akasema huyu kavaa mtumba, hiki kitu cha mwenge hiki, sagula sagula. We! Kajala yote kanyamazia, lakini hilo alinyanyua mdomo juu. Lakini upupu, unajua sometimes ukweli nao unauma. Usikute kweli.
Mimi siamini lile gauni linaweza kuwa la Mwenge au Buguruni kwamba Kajala ndo ana pesa hiyo ya kuingia. Unajua hawa mastaa, of course Mwijaku anaeleweka. Mwijaku ni mtu ambaye anachangamsha genge. Yaani anataka Instagram, kwenye social media, of course in general kusipoe. Yeye ni mtu ambaye anaongea kila wakati. So kwa mfano mtu kama Kajala haiwezekani kwa ukubwa wake. Mimi na wewe tunavalishwa kwenye maduka. Yeye atashindwa hata kuvalishwa. Yaani kwamba akose hata duka la kumvalisha. Kwa hiyo sio sema lile gauni alivyolivaa nafikiri lilikuwa halijamkaa kwenye mwili wake. Halijamkaa vizuri. Na kuna watu wakawa wanahusisha stories za wakaleta sasa picha za zile za kwenye gym, mdada alivyokuwa amechongeka pale kwenye zile picha na namna ambavyo alikuwa anaonekana pale ni vitu viwili tofauti. Yote kwa sababu ya vazi alilokuwa amelivaa, lakini sio kwamba lile vazi linapatikana Mwenge sijui wapi.
Upupu na kuita tena Haja the Voice. Huku umekubali nikuite upupu kweli?
Huku fresh.
Okay. Haja the Voice. Ngoja nikwambie kitu. Siku hizi wadada kuna application jamani tunatumia. Ukimwona mdada mtandaoni huko mjini Instagram unaweza
Kwa hiyo unaniambia kwamba Kajala anatumia application.
usinifunge mahakamani pabaya we mtoto. Nimesema hivi, siku hizi wadada tunatumia application kwa asilimia kubwa sana. Ukiingia mjini Instagram ukutana na piskali, tuma nauli yako ukutane naye. Shape iko wapi? Imepungua.
Isha kumtokea kaka yako hiyo.
Kaka. Mtoto huyu atanifunga,
Alikuwa anakupa huo ushuhuda.
Actually hivyo vitu vinatokea. Wewe mwenyewe ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba hilo jambo lilikukuta.
Bana kweli mitandao sio ya kuiamini sana sana sana.
Yes, tena mwenzetu wewe ulituma na kutolea na zaidi ya kutolea.
Bana achana mimi bana. Hebu piga story ya Kajala.
Pole lakini.
Anyways, yalimkuta ndugu yangu Pupu. So kwa Kajala the same, unaweza ukakuta zile picha za gym kajibinya hapa, mnaweza mkasema jamani, kweli gym inasaidia. Alafu mimi kitu ambacho nachukia kwenye gym, unaenda gym, mimi gym jamani hizi sizitaki. Unaenda gym badala ya kutengeneza shape unakonda. Yaani unakonda, unakuwa kama moja.
Sasa gym unachagua mwenyewe unataka uweje. Unataka upungue, unataka uongeze nani, yani unachotaka wewe ukifanye ndo unakifanya gym. Kwa hiyo ina depend unaenda kufanya nini.
We mwana wewe, usinishauri tena, sitaki. Tena wewe yani hapana, gym tumwachie upupu. Hayo ndo mambo yako, ujaze kibodi iko basi. Lakini useme mdada eti kaputumbua tumbo sijui nini. Bwana mimi nilikongoloka. Kajala kaamua kumjibu Mwijaku direct kwamba ehe, mwanamke though hakumtaja jina au hakumtaja hakummention, sema tulijua tu ili swala tulijua tu ili swala linamdirect nani.
Lakini kiutu uzima unaelewa.
So akasema kwamba ehe, mwanamke mwenzangu unahangaika huko mitandaoni, ili gauni kaulizie bei yake kwenye duka fulani, hatuwezi kulimention ila kaulizie. Umeona, ili sio mtumba. Jamani, dada ule alilia, emoji ya kulia, yani ilimuuma. Kwa hiyo jamani, tunapojua kushushu watu kwa mitandaoni, yani Mwijaku kama alimuona kilisagula, ila nasikia mwenge pale wadada wanaovaa nikabu waogope sana, unaweza kukuta ni kisanii tu kiko pale kinasagula sagula.
Eh bana, noma sana. Urembo na kazi kubwa kinoma noma. Hiyo ni story ya kwake Kajala na Mwijaku, namna ambavyo wametupiana maneno kwenye mitandao, na as you know Mwijaku amekuwa mtu ambaye anamsupport sana Harmonize kwa maana ya Konde Gang, na wote tunaelewa hivi karibuni Kajala alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo Kajala kuondoka Konde Gang, hii imekuwa talk of the town, story kubwa sana mjini. Maanake ni kwamba mashabiki wengi wa Konde Gang hawampendi tena Kajala kwa sababu ameondoka kwenye empire ya Konde Gang. Kwa hiyo sasa Mwijaku pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi au wako karibu mno na Konde Gang. That's why unakutana na maneno kama haya. Maneno yake aliyazungumza kiukweli ni mengi sana, na akawa hata ana doubt kuhusu muonekano wa Kajala, akasema kwamba inawezekana vipi Harmonize akawa alikuwa anashinda gym na mwanamke wa namna ile. Lakini yote kwa yote tunamuelewa Mwijaku ni mtu ambaye analeta challenge kwenye industry. So ni mtu wa vitu vyake sometimes ni vya kuvichukulia serious na vingine unaviacha kama vilivyo.
Vitu ni kama hivyo. Tunaona pia wasichana ambao wanamiliki sana Harmonize ni wale ambao wanashinda gym, na miongoni mwa wasichana ambao tuliona kwa karibu sana na Harmonize hizi siku mbili tatu, lakini sasa hivi tunaona kurasa imefungwa tena ni Feza Kessy, right? Yes. Na
Sijui ni mwanadada ambaye anatafuta kiki au anatafuta, of course ndio hiyo hiyo fame, kiki, kitu kimoja ama ni
wewe hivi unasemaje ni mwanadada anayetafuta kiki? Je, kama Harmonize ndo anatafuta kiki? Yaani wewe mbona sisi wadada leo umetukamia sana?
No, nimemwona tena kwa Rayvanny ameingia naye usiku wa nini wa Mario hiyo.
Na kitendo tu katika usiku wa Mario Rayvanny kuingia na Feza Kessy, kaka yetu Harmonize karudi Insta kwenye Insta story, mimi sipo single, yani wabongo msinione tu na mdada nimeposti, basi mnahangaika, mna hey, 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 alishusha mambo, yani mnahangaika.
Acha basi.
So ni kitu ambacho huenda walikuwa wako pamoja, maana zile picha nazo we aje huwezi piga na mimi picha kama zile, though ni wana ile kinoma noma, zile ni za mahusiano.
Lakini unachosema ni sawa kwa sababu unajua, unakumbuka hata RUSHAYNAH baada ya kutoka kwa Haji Manara kuna picha of course ilikuwa inamuonyesha RUSHAYNAH yupo Konde Village pale anarusha mpira ule wa basketball ule. Alafu nyuma kavaa t-shirt imeandikwa Konde Gang. Kwa hiyo inawezekana kama ambavyo umesema, sio wanawake. Labda huyu bwana mzee wa Chitoholi.
Sema Konde naye mtu mimi namkubali sana.
Yule mwangaikaji, yani yule akati tamaa.
Alafu pisa nazo
Yule we nipende usinipende, yani hiyo ni shauri yako.
juu ya so
Lakini of course anachokifanya kina make sense kwa sababu unamuona kila siku anazungumza sasa hivi kwenye mitandao.
nyinyi mnaweza mkamwona kama mtu ambaye labda mihangaiko ni mingi, lakini yule jamaa anajua kutengeneza attention za watu. Yani anajua kutengeneza attention.
Last week kama unakumbuka tulikuwa tunafanya kipindi, tulizungumza juu ya kumwombea msamaha Diamond wakati uko Kigali Rwanda, unakumbuka?
Yani Hatuwezi kuweka kunani mezani hatujamzungumzia Konde Gang.
Na ndio kitu ambacho of course amekiweza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hiyo ni techniques sometimes ya biashara.
Na ukinyamaza sana, ukizima sana, watu wanakusahau.
Watu wanapotea na wewe kama upepo.
Kute Rushaynah na shemeji, karibu tucheze basketball basi. Sasa walimwengu upupu kalikamatia hilo swala. Unajua
Shemeji, karibu tucheze basketball.
out of that nasikia Rushaynah pia ni crush wako na mcrush sana huyo dada.
Kwa hiyo ndo hivyo. Hivi karibuni tena Feza Kessy kaonekana na Rayvanny. Mimi naona sometimes wanachangamsha game, kwa hiyo it's not bad, yeah.
Kitu ambacho mimi kinanishangaza, Rayvanny za chini chini though hazipo wazi sana. Rayvanny inavyosemekana ni kwamba sasa hivi kama mahusiano yake yeye na Faima Bi Faima yamerudi, na katika kupitia mtandao wa Snapchat tuliona Faima akiposti na baadhi ya watu wakipost Faima na mimba ya pili, kwa wale ambao walikuwa hawafahamu hili swala. Yes, ni mama Kija na tumbo lake ni kubwa tu. So kumuona Rayvanny akiingia na Fedha Kesi ni kitu ambacho sawa kimetushangaza Wabantu. Kama mnavyojua umbea haumwachi mtu salama, lakini actual amerudiana na mwanamke wake Faima, Five, right?
Rayvanny anaitwa.
Yes, Fahyvanny wamerudiana na sasa hivi tunamuona yuko na kitambi.
Kila heri kwao.
Yes, tutegemee mtoto wa kike au wa kiume, it's fine, blesses. Kwa msimwekee sana maswali Rayvanny, usikute tu haya basi umeachwa na Konde, tukubebe.
Haya, story nyingine leo bana ni kutoka kwake Foby, moja kati ya wasanii wakali sana wa muziki wa Bongo Flava. Anafanya muziki mzuri sana huyu jamaa. Hivi karibuni bana tunasema kama amepoteza bahati hivi. Dodo limempitia kushoto, na hiyo ni baada ya kukutana na DM ya msanii kutoka nchini Marekani, Ne-Yo, moja kati ya wasanii wakubwa sana, wameacha legacy kubwa kwenye muziki duniani, unanielewa? Ehe, so Foby yeye kwenye kupita pita kwenye zile DM zake kwenye Instagram akakutana na chat ya Ne-Yo. Ne-Yo anasema of course hiyo DM inaonyesha kwamba Ne-Yo alikuwa anaomba kolabo, alimwambia Foby amtumie sample kadhaa za muziki wake, alafu baada hapo wafanye kazi pamoja. Bahati mbaya kaiona baada ya wiki 20 zilizopita. Kwa hiyo anajiuliza leo hii hata kama atam-DM tena, of course atajibu ama ni aje, lakini kama ingekuwa chap baada ya masaa kadhaa inawezekana wangeweza kupata contact zao.
So hapo cha kujifunza ni kwamba tu tunajitahidi jamani, tusiwe tuna ignore sana, tu tunajitahidi kupitia DM. Sasa naye Foby alipoteza simu ama ni nini? Hata kama na mimi kitu ambacho napenda sana ni kwamba ukiwe na simu uwe na PC, make sure una account katika PC yako in case of anything. Unajua barabarani Tanzania vibaka wengi, ukifika mitaa ndani ndani no
Wapi? Mtongani.
asa Mbezi kwa nani pale. So changamoto ni nyingi, unaweza barabarani ukapolwa au emergency yoyote. So make sure una PC au kitu chochote ambacho kinaweza kikakuwezesha wewe in case huko kimeshindikanika kukipata sehemu nyingine.
Unakipata sehemu nyingine.
Yeah, lakini kwa msanii kama Foby, unajua hilo jina kubwa, ni mtu mkubwa actually.
Yeah, sure.
Yes. So mimi nahisi ni uzembe.
Uzembe au sometimes unajua wasanii wanakuwa wanatumiwa message na watu wengi sana. Kwa hiyo kuna ile hali fulani ya watakuwa mashabiki tu hawa. Unanielewa? Mtu ana DM 400. Kwa hiyo uanze kuchambua moja moja, changamoto.
Upupu. Blue tick ni blue tick mjomba. Yaani ukishaona blue tick unajua huyu ni mtu mzito. Alafu mtu mzito mwenzako akikucheck unajua fan anajulikana huyu bwana ni shabiki, alafu huyu kuna huyu
Yaani lazima wawe na tamaduni au tuwe na tamaduni za kupitia DM zetu.
kiukweli ni kwamba huyu mwana ilikuwa okote pela chini ya I mean dodo chini ya mpela, lakini sasa hivi hiyo bahati imempitia kushoto kwa sababu ya vitu kama hivyo, uzembe wa vitu viwili vitatu. So I
Na hiyo sometimes kwenye maisha sio tu kwenye DM hizo hao wasanii. Hata sisi binafsi watu tuna email zetu najua tunazitumia. Na kuna wakati mwingine unakuta hizo email tunatumia kupeleka maombi ya kazi tofauti au deals tofauti. Kuna mtu mwingine mwezi mzima apiti kwenye email. Unaweza ukakutana na email imekutaka uende sehemu fulani, pengine ulikuwa unafuatilia deal fulani, deadline siku fulani imepita, watu hawadili tena na wewe. Kwa hiyo ni funzo kwa kila mmoja awe na tabia ya kuangalia vitu muhimu.
huyu jamaa Aja the Incredible Umejitolea mfano mwenyewe. Huyu naye ana tabia ya kuignore sana vitu. Yaani kama ni mtu wa design hiyo, kwa wale ambao labda mlikuwa mjui. My email wewe una ignore my email.
Usinichafue bwana. Mimi kila siku nafungua.
Ana tabia anakuambia yani ona my email 3000. Yaani sasa hapo onekanike ni mtu anayetafuta sana. Zote hizo hajazifungua. Mimi nafungua email hata kama ni ya Adobe. Nafungua, yani nasoma Adobe kanitafutia nini? Umeona? Yeah, so tusiwe watu wa kuignore sana vitu. Hata unaweza kuona account haina blue tick, lakini unakuta mtu ana kitu sensitive ambacho angeweza kushare na wewe na maybe kikakupa step fulani. Msiwe pia mna ignore mashabiki kwa sababu sio wote uchwala.
Kabisa. So mimi nimezungumza na Foby, of course anazungumza kupitia kwa simu, atuambie situation yake ilikuwaje na pengine je, alimrudia, respond ilikuwaje? Huyo hapa.
Kweli ilitokea DM ya Ne-Yo na sikuiona kwa wiki kama 20, almost miezi 5, na si makusudi. Nimeona comments nyingi sana za watu wanalaumu, wasomi DM na nini. Mimi na kawaida ya kusoma DM na ndio maana hiyo DM niliiona pia. Ingekuwa kama sina kawaida ya kusoma hiyo ni imepita muda mrefu sana, lakini mimi niliiona. Kwa hiyo ina maana huwa na kawaida hiyo. Na nilishare ili kuwakumbusha tu watu inatakiwa tuwe tunaangalia hivi vitu. Kuna emails na DMs. Ni kitu muhimu sana kuwa unafungua fungua kila mara, kwa sababu mimi tu sina limbukeni ile ya kwamba niwe na share kila DM ambayo naipata, lakini kuna DM nyingi sana za watu mastaa wakubwa ambazo nazipata kutoka nje, si Ne-Yo tu, umenielewa? Kwa hiyo sikuwahi kushare, lakini nilishare ili kuwakumbusha watu kwamba kuna umuhimu wa kuangalia DM. Na of course respond yake bado hajanijibu, japokuwa nilimtumia voice note, nilijaribu kupiga ile call ya Instagram, nimejaribu kutuma message za kawaida, umenielewa, bado hajarespond, hata ile kuangalia tu hajaona. Kwa hiyo naendelea kusikilizia, inawezekana ikawa bahati yangu. Unasema kama ipo ipo tu, inawezekana kuna siku atakaa, atasoma na atanirudia, kwa sababu jinsi nilivyojieleza amejieleza vizuri.
Kutoka kwa mkubwa Foby na mwenzake Ne-Yo. Sasa tunavuka mipaka, tunatoka kabisa nje Tanzania, tunaenda moja kwa moja kwa bibie Blac Chyna. Baada ya mahusiano yake ambayo tulikuwa tukiyafahamu kitambo sana kati yake yeye na kaka yake Kim Kardashian Robbie. Yeah, sasa hivi yupo katika mahusiano mapya na kijana mbichi mdogo, sio wewe kama wewe hadi ile kijana fulani hivi.
Mimi hivi wewe unanionaje? Mimi nimekomaa. Mbona mtoto mdogo tu rafiki yangu. Vipi bana? Usinizeeshe bana.
Basi nitakuharibia soko, panapoenda nitaharibu soko, nitaharibu soko, utakosa watoto wazuri. Kwa hiyo tuishie hapo.
Usiniwekee maneno.
So yes, Blac Chyna sasa hivi ameruka katika mahusiano yake mapya kabisa na kijana ambaye actually anaonekana mapenzi yamekuwa yametarahadad, right? Yeah.
Hivi hawa sijui wana matatizo gani hawa wasanii wa nje hawa? Au ninyi tuseme okay, ninyi wanawake mna shida gani?
Yaani kivipi sijaelewa?
Hamtulii. Unakumbuka pia huyu mwanadada huyu ambaye alikuwa anatoka na Michael B. Jordan, Lori Harvey. Ni of course ni mwanamke pia wa sifa hiyo. Ashatoka na mastaa wengi wengi tu. Lori Harvey mara ya mwisho alikuwa na B. Jordan. Mahusiano yakavunjika. Sasa hivi yuko na mshikaji mmoja muigizaji. Somebody anyway, nitamkumbuka.
Lakini
Leo hii tena Blac Chyna ameachana na kaka yake Kim Kardashian, yupo na jamaa mwingine. So mimi swali langu, kwa nini hamtulii?
yani ni kitu ambacho ulichokiuliza ningependa kukirudisha kwenu. Yaani umetuchukulia wadada ni watu fulani personal fulani sana, yani sijui niekaje hii. Lakini pia tukija upande wenu, Kanye West ni mtu ambaye aliachana na mke wake Kim Kardashian. Leo tunamuona kuna mwanamitindo huyu.
Sasa Kanye wa kumlaumu kweli kwa Kim Kardashian?
Yaani kama
Kanye kapambania ndoa yake takriban sijui miaka miwili mitatu nzima, analia kila siku kwa Kim Kardashian na Kim hajamuelewa.
alifanya kosa la kuvuka mipaka.
Kosa gani? Hakuna kosa ambalo alisamehewi, na ndio maana hata of course kuna baadhi ya imani zingine za kidini zinasema tukifunga ndoa mimi na wewe ni kufa na kuzikana.
Kuna
Sasa kosa gani ambalo Kanye amefanya?
wewe Kuna makosa mengine anavuka mipaka, afu anavuka mipaka pasipo visa la passport. Yaani anavuka mazima. Sijui
Kwa mfano kosa gani ambalo alisamehe?
Kuna makosa mengi sana ambayo wewe ni vigumu sana kusameheka. Yaani mtu actually ngoja niende straight. Kosa si kosa.
Jitetee, nimekupa nafasi.
Kosa si kosa. Kosa ni pale unaporudia kosa. Unakuta mwanaume anafanya kitu cha kwanza, unamwambia baby I don't like this, nataka tupite njia hii, iko sawa. Analirudia lile lile, lile lile. Kesho Mwajuma, kesho kutwa Mwantumu, aniletee malazi nyumbani. Out of that kuna changamoto nyingine au makosa mengine huko anafanya ya kujirudia. Yaani kurudia makosa. Unakuta maybe ni mtu
Okay, sasa ngoja nikwambie. Kama ulikuwa hujui kisa cha Kanye West na Kim mpaka wameamua kutengana, zinaelezwa. Afu ni makosa ya kibinadamu kabisa. Unajua Kanye West ilifika wakati hapo watu wakawa wanasema kama vile ana data hivi. Sijui umeelewa. Alikuwa anafanya vitu vituko vya ajabu sana kiasi kwamba Kim akawa analalamika mpaka kwenye baadhi ya social media, kwenye vyombo vya habari kwamba mume wake yeye anamuona kama vile hayuko sawa, anaweza akazungumza vitu of course vya ndani kwenye mahusiano, lakini wataalamu wengi wa masuala ya saikolojia wanasema kwamba Kanye West alikuwa na shida. Kwa hiyo sio shida ambayo wewe unatakiwa mimi unikimbie kama mume wako na watu ambao wamefunga ndoa. Sasa Kim katoka ameenda kwa yule mwigizaji nani yule Pete nani sijui huyo. Pete David. Sio sawa. Sasa hivi Kanye amemwona yeye kuoa, ameona ili penzi hapa ndo limekufa, limefika mwisho. Kwa nini sio wewe?
Wewe unajua matatizo ya akili vizuri wewe.
Kwa hata mume wako akiwa na matatizo ya akili unamkimbia.
Nakuacha. Yaani
Ili tatizo.
unajua kuna magonjwa mengine ya kuvumiliana, kuuguzana, lakini tatizo la akili mwenzangu hapana. Mtu ashaanza kueuka. Unaweza ukashangaa usiku umelala umekabwa huna habari.
By the way, ndo kawaida tu ya mastaa. Unajua mastaa mapenzi yao yanakuwa hivyo. Na saa nyingine unajua sio mastaa, bali miaka hii tu mapenzi yamekuwa hayako hivyo. Sijui wakati wa ule ujana wa kina Mzee Gunze ilikuwaje. Lakini miaka hii kiukweli ni changamoto. Vijana hawakai kwenye mahusiano yao. So
Special, yani kwa mfano kama mwanamke ambaye ana date na Haja the Incredible, yani bwana upupu, kuna madhaifu yako kuvumilika.
unanichafua sasa.
Ila mengine ni hayabebeki kwa huyu kijana. Kuna mwingine wewe anaitwa Shoni Khalifa, unyayo wa Kambalo, wa Kambale si
Bana, mimi nasisitiza wanawake mtulie. Afu msione sifa yanayofanywa mbele mlete na huku Bongo. Maana amesikia kama ameweza sijui Lori Harvey, mimi nishindwe nini?
wewe.
Hatutaki hayo mambo. Acheni bwana.
Kama kaweza Kim, kaweza Kylie Jenner, kaweza nani, mimi ninashindwa wapi? Na kwama wapi? Na kuacha. Umeugua akili na kuacha. Mengine nitakuuguza malaria, homa mwenzangu, haya nitafunga twende kilioni baba, kaa tuuguzane. Nitakusongea kiugali, lakini mwenzangu matatizo ya akili, afya ya akili hiyo inaitwa.
Bana, hiyo ni sawa kweli? Mimi niwaulize kwanza washikaji zangu. Hiyo ni sawa, uko zako na mwenza wako, mwenzako amepata shida, labda sometimes amekuwa mwehu, utuchukulie. Ni sawa kumkimbia ama ni kwa nini
Tuje kwako wewe, una mahusiano na mwanamke anaanza kukuletea uwehu, yani akili zimekama wewe hujalambwa kiwembe cha kichwa wewe.
siwezi kumwacha? Kuna njia, sisi kule mkoani kuna mzee mmoja alikuwa na mke wake, yani kadata kabisa yani. Yani kunguru muda wote anatua kwenye dishi.
Kunguru mdoto, lakini kwa
Lakini hakuwahi kumwacha, of course amemtengenezea mazingira mazuri na nini. Nafikiri pia kizazi na kizazi, kizazi sasa hivi hiki kina shida.
out of that ndo kama ulivyosema pia generation inavyokuwa inavyoenda, sio kwa vijana hawa wa siku hizi wakina Upupu, wakina Unyayo wa Kambale, Alfa Abdalla, Kibabu. Vijana ni waovyo, hawawezi vumilia mahusiano eti kichaa. We, hey, hapo una pisi yako kali. We, mtoto mtoto, mama Pendo.
Unatazamwa na mamilioni ya watu na mume wako mtarajiwa anakuangalia hapa, unaona hali ndio hii.
Eh? Hiyo nimenukuu kutoka kwako.
Haya bana, tunataniana sometimes mambo mengine. Okay, so nafikiri tumemaliza. Hebu tupige story na watu watuambie kwamba namna ambavyo sisi tuna shine, tunang'aa kila siku. Michongo inapatikana wapi? Tuanzie kwako, muonekano wako kuanzia juu mpaka chini.
Ukianzia kwangu kwa wale warembo wote ndani ya jiji la Dar es Salaam, hapo Kariakoo, Kinondoni, e bwana, mcheki Dadio. Dadio ndo mpango mzima wa mjini, lakini kwenye swala zima la nywele kama hizi kali unampata Ivon Saloon, yuko opposite na Vijana House pale Kinondoni hapo hapo.
Swala la makeup, makeup artist mkali Tanzania nzima au unaweza nikasema duniani, hakuna wa kumpata, ni Ama Beauty TZ. Huyu dada ni hatari, huyu nyonzo, sura personal, sura nzuri, wote hapa kwa Ama Beauty.
Achagui huyo.
Huyu achagui abagui, hana baya Ama. Ama hana mbambamba, una sura personal, una sura nzuri. Ukija hapa mwenzangu, mwenyewe anakuambia unataka mdomo wa design gani? Ukitaka mkubwa anakuweka. Mdogo anakuweka. So nirudi kwako sasa mwanangu sana.
Yeah. Eh bana, haina noma. Lulu amenipa mpira mimi. Leo bana, leo mimi najua tutakuwa unashangaa. So far sio kwamba siku nyingine sipendezi, lakini unajua kupendeza kuna viwango. Yaani kwenye kila jambo kuna kuwaga na levels. So this time around kama vile levels zimekuwa ziko juu sana. Unajiuliza bana, tumevaa kutokea wapi? Kuanzia chini mpaka juu, mimi navalishwa na Hatukomai Bei. Hawapa ni washikaji ambao ukienda dukani kwao pale unapata michongo yote, mazaga yote ya manguo makali. So unataka jeans kali, unataka track kali, unataka t-shirt kali, au sio unataka koti kali. E bana, bukta kali kama hizi ambazo mimi nimevaa, unafika tu pale Hatukomai Bei, wanapatikana mawasiliano, simu 2000.
Ukifika tu pale muulizia jamaa mmoja anaitwa Bijo Mawe.
Ukifika tu pale
Yaani Bijo Mawe, Bijo Mawe, yaani huyo mambo yake si mchezo, ni hivi tu.
anaitwa
So from up to down, ukitaka mambo mazuri kama hayo fika pale mawasiliano 2000 ama vipi?
msimu 2000 mawasiliano Hatukomai Bei, alafu mabango yao unajua makubwa sana, yani ukipita tu barabarani unakutana nayo.
Yeah.
So no way. We mjanja uko mjini unataka kupendeza, dondoka pale. Ukifika mwambie haja, alafu na Lulu wameniambia tufike hapa, kuna mizigo mikali, utatushukuru baadaye.
Watatushukuru.
Baadaye baada ya kufika.
Yes, bwana, mimi ningependa tu kusema kwamba sisi ndio tunaaga jamani, till next week Jumamosi pendwa kama ya siku ya leo saa 5 kama hii ndio utatupata hapa kupitia TBC2. Hivi ndivyo tunapopatikanika pia Instagram @TBC2online.
Haya, lakini of course unaweza ukajiuliza leo pia tuko sehemu gani kama kawa kama dawa. Sisi tuko zetu Mbezi Beach hapa Makonde, tumepoa hapa pindi leo limefanyika hapa as you see, madude kama haya, unyamwezi kama huu huwezi kupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya 25 Lounge, au sio?
Yeah.
Iko kipande cha Mbezi Beach hapa Makonde. So wewe kama uko zako mtaani sasa hivi, uko zako Dar es Salaam na unataka maeneo fulani ya kupoa, iwe na familia, iwe wewe mwenyewe na washikaji, mna party hapa bana, kuna kila kitu. Kuna mavyakula, kuna lounge, kuna klabu, kuna sports bar, watu ambao wanapenda kuangalia mpira, unafika hapa alafu ni patulivu.
Na hata wale wenye familia pia, wenye familia kuna kasehemu ka watoto kakali sana, spa, mambo ya urembo urembo pia
Wanyamwezi mambo ya sauna sijui nini, unataka kusafisha bango
massage na kusafisha bango kama alivyosema mzee baba hapa, unayapata hapa ndani ya 25.